Naila, ujauzito huo ulionao wa Kevi au wa baba yako?
Ujauzito ni wa baba.
Nitasema ukweli, sasa hivi ujauzito mimi baba mkubwa aliniomba nimsaidie, ila kiukweli ujauzito ni wa baba mkubwa.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Nadhani mpaka hapo swali lako ambalo ulikuwa unaniuliza kwamba sauti ile mara ya kwanza ni ya nani umeshajua, na ya pili ni ya nani, unawafahamu?
Afu mbona inaonekana kama amewalazimisha hivi?
Hakuna mtu aliyolazimisha.
Yaani wewe ulikuwa unawahoji kwa kuwalazimisha.
Hapana, kama niliwalazimisha basi nisitumie nguvu. Kevi, brother, naomba niletee Kevi na huyo mdada hapa. Kama niliwalazimisha basi kila kitu kitakuwa bayana, na kama niliwalazimisha basi mimi natakiwa kuchukuliwa hatua. Dada, naomba ukae, njoo ukae huko, njoo ukae huko. Kevi kaa hapo. Yeah. Naanza na wewe Kevi. Ujauzito ni wa baba yako, ujauzito ni wa kwako?
Ujauzito kama mwanzo nilivyokuwa nimeshasema, nitasema ukweli, sasa hivi ujauzito mimi baba mkubwa aliniomba nimsaidie, ila kiukweli ujauzito ni wa baba mkubwa.
Alikuomba umsaidie kwa maana ipi?
Kwa sababu ili mama mkubwa asije kugundua haraka, ili amfanyie mpango huo ambao walikuwa wameshapanga na Naila, yeye ndiye anajua na Naila wamepanga nini. Ila mimi kwenye makubaliano ya kupanga hiyo, mimi hiyo hakunishirikisha.
Naila, ujauzito huo ulionao wa Kevi au wa baba yako?
Ujauzito ni wa baba.
Alikulazimisha, ulimlazimisha au mlikuwa mnapendana?
Tulikuwa tunapendana.
Na kwa nini alisema Kevi ndo apewe ujauzito?
Kujilinda dhidi ya mkewe.
Kiasi gani ambacho amekuwekea kwenye akaunti mara baada ya kukufungulia, na alikwambia ni kwa ajili ya nini na mipango gani ilikuwepo?
Aliniwekea milioni 50 kwenye akaunti yangu, ni kwa sababu ya kuondoka nyumbani kwenda kupanga chumba na kunifungulia biashara.
Mzee Dirisha, nisamehe kwa kila kitu kama nimekukosea kwa namna moja ama nyingine, lakini tunapokuwa binadamu lazima tuwe waaminifu. Kama umeamua kuingia kwenye ndoa au mahusiano, lazima uhakikishe unakuwa kwenye mwaminifu kwenye yale mahusiano au ile ndoa. Mzee wangu, ndani kabisa nyumba yako kweli?
Kwa hiyo mke wangu umeamua kuja kunidhalilisha. Umeamua kuja kunidhalilisha.
Mume wangu, mimi nimekudhalilisha au wewe ndio ulinidhalilisha mimi? Why? Unajielewa? Unajitambua?
Kwa hiyo mimi ndo nilioletwa kwa hao waandishi wa habari.
Mimi sio mwandishi wa habari, mimi ni content creator mzee, hata usinikweze, sina ithibati, mimi ni content creator. Ni kweli mzee wangu ujauzito ni wa kwako na Kevi ulimbambikizia au vijana wanadanganya?
Hilo ni swali gumu sana. Swali hilo gumu mno.
Kila kitu kipo bayana, ungeweka tu wazi mzee wangu ili kuomba radhi na kujirudi tena. Sisi kama binadamu wote tunakosea. Kwa hiyo kama umekosea, kiri tu.
Ivan, samahani, kabla hajajibu. Mume wangu, unaweza kuniambia maana ya pete ni nini?
Kameramani, kuna pete hapa, ongeze zoom zote tuzione. Kuna hii hapa, nyingine hii hapa.
Maana ya pete unaielewa mume wangu?
Hiyo pete si tumeveshana kanisani?
Ilikuwa ina maana gani? Nataka uwatangazie umma maana ya pete tulizovalishwa kanisani, maana yake ilikuwa ni nini?
Sasa kuitangazia umma, tayari tulishaitangazia umma tukiwa kanisani. Na ndio maana nikakuvesha pete na wewe ukanivesha pete.
Sasa naomba nikusaidie jambo moja.
Tunapokuwa kanisani tunafundishwa uaminifu, na pete tunazovalishwa, uaminifu wangu usitoke kwangu, niendelee kukuamini wewe maisha yote mpaka kifo kitakapotutenga. Lakini mimi bado mzima, wewe ni mzima, uaminifu wangu wote umeuzika ingali mimi niko hai. Nimekuomba, nimekuuliza maswali, ukajifanya mkatili na mbishi, na hutaki mpaka sasa kuniendelea kuniomba msamaha, na haupo tayari kuniomba msamaha. Sasa basi, sitaki nikupotezee muda, maana ulivyokuja hapa ulisema kwamba una muda mchache, unataka urudi kazini, na mimi sitaki nikupotezee muda. Ninachoenda kuamua ni maamuzi magumu. Umenizalilisha mbele ya watoto. Huyu ni mtoto wako wa damu, ni mtoto wa ndugu yako, nimemlea kwa huruma, kwa mapenzi, na ni yatima. Leo hii unanirudishia maudhi, fadhili zangu kwako hazina kazi yoyote. Umeamua kunikomesha tena, kunikomesha tena. Na kuomba kuanzia sasa ninapoongea hapa, mimi na wewe tutakutana mahakamani. Kama nina haki nitapewa, kama sina haki nitaondoka.
Sasa mke wangu, hayo mbona maamuzi mazito sana eh? Hayo maamuzi magumu hmm? Mimi naomba usichukue maamuzi hayo. Mtoto akiunyea mkono usiukate, kasafishe tu hmm? Mke wangu, yaani kiujumla sijui niseme nini. Ni kweli ujauzito mimi ni wa kwangu.
Nini?
Sasa kwa nini ulisema au alikuwa anatajwa huyo kijana kwa nini?
Sasa unajua wakati mwingine mtu lazima ujitetee kwa kila hali. Mimi hali ya mke wangu namjua, akilipokea jambo moyo wake unakuwaje? Hmm? Kwa hiyo mke wangu mimi naomba kwanza unisamee. Ni kweli mimi ujauzito huu ni wa kwangu, na ile milioni 50 ni kweli mimi nilitoa kwenye akaunti nikamwekea kwenye akaunti yake, kwa sababu kuna leo na kesho eh? Mimi ni mwanadamu, naweza nikatangulia mbele ya haki, alafu huo ujauzito alioubeba ni damu yangu eh? Nilifanya hivyo ili mradi labda itakuja kumsaidia mtoto wangu. Kwa mimi naomba mke wangu unisamee, kijana wangu nawe naomba unisamee eh? Ni kweli makosa ni ya kwangu, lakini naombeni mnisamee, ninakiri kwenu eh?
Mzee, una mahusiano na huyu binti ya miaka 2.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sasa hiyo miaka 2 yote hiyo ni kwamba imekuwa bahati mbaya au ulidhamiria kwamba huyu binti wewe ndio unamtaka, mke wako humtaki tena?
Sasa kwanza mimi nimekiri huo ujauzito ni wa kwangu eh?
Sawa, mahusiano na huyu binti ya miaka 2.
Ni kweli mahusiano ya miaka 2
Hivi kwa mfano ungemgundua mke wako ndo ana mahusiano na kijana wako hapa kwa mfano ya miaka 2, ungejisikiaje na ungechukua hatua gani?
yani.
Ungechukua yani mfano tuchukulie, hata tusichukulie huyu kijana. Mke wako angekuwa na mahusiano mfano na house boy ndani mwenu, akashika na mimba ya huyo house boy, ungechukua hatua gani na ungejisikiaje?
Afu unajua wakati mwingine maswali yenu yanakuwa magumu mno eh? Wewe si unajua baba ni kichwa cha familia.
Najua
Sasa ulikuwa unataka mimi nichukue maamuzi ya aina gani?
kama baba ni kichwa cha familia, pia mama ni kichwa cha familia, kwa sababu baba na mama ni mwili mmoja. Kama nyinyi mlivyoveshana hizi pete, mmetoka kuwa miili miwili, mmekuwa mwili mmoja. Kwa hiyo kama ukiwa kichwa cha familia, manake na mke wako pia ni kichwa cha familia, kwa sababu nyinyi ni mwili mmoja, na ndio maana kila jambo mnashirikishana. Uongo kweli?
Sawa, lakini si tayari nimekiri na nimeomba msamaha.
Wewe mfano ungegundua huyo ndo amefanya hivyo, ungechukua hatua gani? Nataka kujua.
Hiyo ndio mifano inakuwa migumu.
Ndio maana nikakwambia mimi ni kichwa cha familia.
Kinachokuumiza wewe usimfanyie mwenzako. Kinachokupa wewe jeraha usimfanyie mwenzako. Kitendo ambacho hupendi ufanyiwe usimfanyie mwenzako. Mzee wangu, unajua kama umekosea?
Mimi nina akili nimekosea, na ndio maana nimeamua, yani nampigia magoti mke wangu.
Haturuhusu kupiga magoti. Don't kneel down in the laboratory is not allowed. Hapa ni maabara ya mahusiano, haturuhusu kupiga magoti. Tutaenda kumpigia nyumbani. Hapa ni sehemu tu ya kujua ukweli, tunachanganya kemikali, usaliti, wizi, utapeli, tunaweka pamoja tujue nani muongo nani mkweli. Basi mambo ya kuombana sijui kupiga magoti nyumbani. Hapa labda kama unaomba samani na kukiri, hapo sawa, ila sio kupiga magoti. Don't kneel down in the laboratory. Don't cry in the laboratory. Is not allowed. Mama, mimi nakusikiliza kwa sababu kazi ulionipa nimeshaifanya. Hapa ni bado mimi tu kukimbia mji kwenda kutafuta sehemu nijichimbie, maana hatari tayari.
Ivan, usijali kuhusu maisha yako. Maisha yako yanalindwa na Mungu.
Kabisa.
Hakuna mwanadamu yote ambaye anaweza akalinda maisha ya mwanadamu mwenzake.
Ndio.
Hicho ndo ninachokiamini.
Kabisa.
Kuwa na amani, fanya kazi yako ya kutusaidia sisi wahanga. Tunateseka sana kule majumbani, tunaonewa sana na wanaume tunaowapenda. Mwanaume unateseka naye, unachuma naye, unalala njaa, unalala chini, unaweka na mchanga, unaweka na mfuko, unatandika, mnaanza maisha kwa shida. Hatimaye Mungu anawabariki, mnapata maisha mazuri. Mwanaume anaondoka, anaanza kukusaliti. Hata zile ahadi alizokupa kanisani hazitambui tena. Baba mtu mzima na mindevu na mvi, unamdhalilisha mwanamke wako tena kwa house girl. Umekosa wanaume, umekosa wanawake wote nje, eh? Ukamwona house girl niliyemleta mimi, nimemtoa kwenye mazingira magumu. Mume wangu unanisaliti, unatoa milioni 50 unamwekea kijakazi, unamwibia mkeo pamoja na unajiibia wewe mwenyewe. Why? Mwanaume niliyekupenda, eh? Uliniwaza, ulinifikiria hata japo kwa sekunde. Mume wangu nakubembeleza kila siku, niambie mume wangu pesa iko wapi? Unaniambia mimi ndo nimepiga shoti. Unanipa dhambi ambayo hainistahili. Leo hii eti oh, mume wangu, mke wangu, nipige magoti hapa ili anisamee. Mwanaume, baba, sijakukuta na kitu. Nimesema, narudia tena kusema, tutakutana mahakamani. Kilicho changu nitapata, kilicho chako utapata.
Hapana mke wangu, mimi nimekiri kwako, ya nini yaende kote huko eh? Wewe umekuja hapa eh? Umeleta lalamiko na mimi nimekuja kuitika. Sasa mahakamani yote ya nini? Mimi nimekiri kwako, kama hii milioni 50 mimi nitairudisha tena kwenye akaunti.
Oh, safi. Utairudisha ukiwa umeichukua mkono wa kushoto ukapeleka mkono wa kulia, au mkono wa kulia ukapeleka mkono wa kushoto. Are you serious? Upo serious na unachokiongea? Unajitambua? Baba, usinipake mafuta kwa mgongo wa chupa. Wewe ndio tabia yako. Kama umeweza kutembea na kijakazi wa ndani huko nje, utakuwa umetembea na wangapi? Usinipotezee muda, nina mambo mengi ya kufanya. Tutakutana mahakamani.
Ndugu, lengo lilikuwa ni nini?
Lengo lilikuwa ni kujua ukweli baba halisi wa ujauzito ni nani, kwa sababu huyu kijana alikuwa amebambikiwa na ndo tumejua.
Sasa mimi si nimekiri?
Umekiri, lakini nadhani hivyo vitu vingine vilivyo nje ya uwezo wangu mnaweza kwenda kumaliza nyumbani na washenga na watu wengine.
Kama uliliweza hili, kwa nini ulishindwe hili?
Wewe tatizo mzee, hujawa mkweli mzee wangu. Kwa nini unashindwa kuwa mkweli?
Sasa unataka niwe mkweli vipi? Mimi nimekiri tayari. Sasa wewe kwa nini kama uliliweza lile, kwa nini ulishindwe hili?
Kwa sababu hata hapo mimi mwenyewe mwanzoni ulikuwa unanikaripia, unaniona kama mimi mtu mbaya.
Kulingana na maswali yako
Ah, mzee wangu futa jasho, maana jasho linakutiririka. Pole mzee wangu. Ilikuwaje mzee wangu?
kama nilivyokueleza.
Mama, mimi nadhani kila kitu nimemaliza. Sasa nilikuwa naomba mwingine mngeenda kuzungumza nyumbani, kwa sababu mimi kuna watu wengine hapa wanakuja maabara ya mahusiano, kama unavyojua imerejea, watu ni wengi wanakuja hapa. Kwa hiyo baadaye nina watu wengine. Ulinipa kazi kubwa ngumu, namshukuru Mungu tumeifanya, namshukuru Mungu tumeikamilisha, na ukweli wote upo bayana. Huyu kijana husiki na ujauzito wa binti na mume wako, na nilikwambia tangu mwanzo, na hii si kitu, kwa sababu hawa macho yao na kitu walichokuwa wanaongea ni vitu viwili tofauti.
Bwana Ivan, hii ni maabara ya mahusiano.
Ndio. Ndio.
Ninakushukuru sana,
Nakushukuru pia mamangu.
umeniponya kwa sehemu. Sio kwamba umeniponya mazima, umeniponya kwa sehemu. Kile kilichokuwa kinanisumbua na kunitesa tayari nimeshakipatia ufumbuzi.
Ndio.
Tunashukuru sana kufungua ofisi kama hizi.
Ndio.
Nyinyi ndio watetezi wetu, watetezi wa wanyonge tulioko katika ndoa zetu, ndoa za kanisani na misikitini ambazo zimefungwa kihalali, lakini bado tunaendelea kunyanyaswa na wanaume tunaowapenda,
Nashukuru mama. Ndio. Ndio. Na kuna wanawake pia wanaowanyanyasa wanaume.
na kuna wanawake pia wanawanyanyasa wanaume.
Ndio.
Tunaomba mtusaidie. Tunateseka majumbani, tunanyanyaswa, tunaumizwa. Ndio maana unakuja unafika mahali unasikia kwamba mwanamke ameanguka bafuni ghafla amekufa, mwanaume ameanguka bafuni ghafla amefanya nini? Amekufa. Kumbe sababu ndio maudhui kama haya yanayotukuta.
Stress. Mm.
Waswahili wanasema stress.
Mm.
Sasa mimi naondoka,
Mm.
msimamo wangu ni ule ule. Huyu bwana dirisha tutakutana mahakamani.
Lakini nadhani mna nafasi pia ya kwenda kuzungumza nyumbani na washenga na wazazi wa pande zote mbili kama wapo, au wazee wenye busara na vitu vingine vikakaa sawa, kwa sababu huyu binti amehama kutoka kuwa kijakazi amekuwa mke mwenzako. Huu ujauzito hauwezi kumtenganisha na huyu mzee hata siku moja. Au mzee anadanganya? Hii si damu yako?
Hiyo mimi ni damu yangu.
Maana yake huyu ameshakuwa mke wako, sio mfanyakazi tena. Nipo ukweli au nadanganya?
Atakuwa mzazi mwenzangu. Mke wangu bado atabaki kuwa Mama Luka.
Kwa maana yake wewe umeshamharibia maisha yake.
Hapana, bado nitaendelea kumwendeleza.
Mama, mimi nakushukuru sana, nikushukuru sana. Kazi nadhani nimeimaliza. Nikupe maji mzee kunywa?
Nakushukuru pia.
Ndio. Shika mzee wangu, kunywa maji.
Mimi nimefunga ndoa kanisani,
Kunywa maji mama.
nimefunga ndoa kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki linaruhusu mume mmoja mke mmoja.
Mm.
Yeye mpaka sasa tayari ameshakuwa ni mume wa mtu, sio mume wangu tena,
Mm. Mm.
kwa sababu unapoenda kufanya tendo la ndoa na mwanamke mwingine nje ya mke wako, tayari umeshamsaliti.
Mm. Mm. Mm.
Tena sio kwa usaliti mdogo, ni kwa usaliti mkubwa.
Mm.
Mpaka sasa tunaongea kwamba binti ni mjamzito, yaani tayari kuna kiumbe ndani ya tumbo la binti. Mimi ni nani? Mimi ni nani niweze kumzuia kuendelea kuishi na huyu binti pamoja na kumlea mtoto ambaye atazaliwa? Sitaki niwe muuaji.
Ndio maana nikasema mambo mengine mama, ni vyema kwenda kudiscuss kwenye familia na wazee. Mimi naamini kipindi mnataka kuoana, amkuoana tu nyinyi wenyewe. Kulikuwa na watu wenye busara, wazee ambao mambo kama hayo inawezekana yangewashinda kuyaendesha na kujua ukweli. Ila kuhusu masuala ya maamuzi wanaweza.
Kwa hiyo ni vyema kwa kukutana naye wale, usimhukumu kwanza moja kwa moja kwamba tuachane. Kakutana na wale wazee, hata kama mimi nikihitajika kuja nitakuja, kwa pamoja tu discuss, kila mtu apate haki yake, lakini sidhani kama kuvunja ndoa ni chaguo sahihi. Kwa sababu kama hujafa na yeye hajafa, hata ukivunja ndoa hutakiwa kuolewa na mwanaume mwingine yoyote mpaka unakufa. Utaweza?
Basi tutaenda kwa baba paroko wa parokiani kwetu, tutamshirikisha, tutajua cha kufanya.
Basi mimi niwashukuru sana. Aya, asante.
Nashukuru.
Aya, asante. Mzee wangu.
Na
Kila kitu kipo sawa?
anamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mengine mtaenda kuongea nyumbani mzee wangu.
Asante.
Aya, asante. Unaweza mkae. Mama, mic yangu tafadhali. Mama, mic yangu hapa, kuna mic hii hapa. Mimi mama nikushukuru sana. Nadhani tutawasiliana ambako nawe.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.